Alafu mzee pressure, msichana na yeye anajipanga kivyake. Hiyo ndio inaharibingi familia. Na hiyo mkiishi hivyo watu wangu, kuna amuendi haraka, hata baadaye kitaumana, kitaumana. So hata hiyo 15K, 15K, hiyo ni 30K. Tuseme mnaingiza, haitamsaidia juu itakuwa na vita, itakuwa na nini baadaye mkiachana, lawyers nini kidogo, mme have kuacha nyumba yenyu, mumeiuza na bei ya ujinga juu mmeiuza mbio mbio. Mmeiuza mbio mbio, mumeachana, watoto mmeanza kupigana, lawyer wanakula pesa. Mjue saa hiyo mlishachoma 10 years za kuenda shule ama 10 years za kujifikisha kwenye mko. Muanze kupigana na pesa nyingi hivi tena, mchome another 5 years mkipigana, mmeachana, mmesettle mambo ya child support, kila mtu saa uchungu imeisha, mmepata wanaume wengine, wengine amepata demu wake mwingine. Hiyo ni miaka ingine 5 imeisha. So msidhanie hii 5 za 15 za mna make. Tulia, tulia, tulia. Wacha nianze ka episode, au sio? Hii episode inaitwa aje Ethan? Wewe ndio director, inaitwa Kupika Kimangoto, eh? Ehe. Kimangoto na Mr. Sam. Watu wangu, leo director niko na yeye hapa mwenyewe anaitwa Ethan. Amenipeleka mbio aje. Wazito wangu wenye mko Kenya, kama hujazoea kupika, kupikia family. Hey. Wacheni nimwambie kitu moja. Ukiingia hapa US lazima upikie family saa zingine, na bado wewe ndio breadwinner mara nyingi. Wewe ndio breadwinner na bado uingie kitchen na bado ubadilishe diaper. So wenye wanataka kuja hii America, mnataka kuja USA na familia na hizi ma green card, ma green card. Ukikuja hapa lazima mindset ichange kidogo, lazima ichange kidogo. So leo nitampee example fulani ya recipe yangu yenye nimeformulate. One thing I'll tell you watu wangu, hii recipe is not healthy sababu ni ya kuku, na kuku yenyewe si hizi mamoshono mnalea hapo Kenya zinakula matawi throughout na wadudu, si organic. Hapa nisimdanganye watu wangu, leo tunapika kuku ya Walmart. Mnacheki? Ndio hivyo hivyo dhano. Leo tunapika kuku ya Walmart. There is nothing organic about this chicken. Lakini kama wewe umebarikiwa kidogo unaweza afford kuku organic all the time. That's the healthy way to go. But pia venye nitaipika leo sio healthy sana, lakini ni kitu tamu. Waifu wako atakubali, atatii. Atatii. Usimwambie venye umeipika, lakini atatii. Warembo, fungeni macho places zingine, lakini hii kuku ukipikiwa na msee wako itaweza kuweza. Ninampikia recipe moja noma. First of all, nimei defrost hapa kwa microwave juu time ya kuacha kuku niliacha hapa idefrost, lakini imekataa kudefrost haraka, nikairusha kwa microwave, nikaidefrost artificially. Kuku artificial, mchanga yenye inakula kwenye inaishi artificial, hata kuidefrost artificial, kuipreserve artificial. Welcome to America, the world of plastic. Hii kuku inaivanga haraka kuliko kuku zile organic. Hii kitu unaivisha nikaa karibu kama mayai. But watu wangu, saa zingine as a man you gotta do what you gotta do in this America, my friends. Haya, twendeni. Hii kuku first thing una marinate. Ethan, unaendelea poa? Aha, haya. Kamera ina run. Hapo sawa, hapo sawa. Haya. Number 1, spices. Una marinate hii kitu Teketeke. Ukimarinate unaimix mzuri, unaimix mzuri, alafu hiyo ndio stage 1. Haya, kumarinate, sijui nisongeshe kamera kidogo, lakini mtaona. Haya, kuku unarusha kwa bakuli. First of all, hii kuku juu ni artificial sana, make sure umeiosha thoroughly. Make sure umeiosha thoroughly. Ehe. Ukiosha, nilikuwa nishaiosha mbeleni. So idea ni unapika hii kuku na speed yenye pia kijana hatasikia njaa sana, atauma kitu in between kuipika, na pia kuku itokee kitu mzuri. Haya, una drain hiyo maji yote. Ukidrain kuku inakuwa dry mzuri. Haya, spices. Spices. Always wipe your hands. Usipeleke salmonella kwa vitu zingine. Unaosha mkono ukitumia kuku, then ndio una touch vitu zingine. Unaenda kwa closet yako, unalola lola hivi, una cheki cheki. Hakuna specific spice wetu, fikiria ni spice gani imekubamba lately. Ya kwanza, Old Bay. Haya, mwaga kitu, mwaga kitu, mwaga kitu. Aha, hiyo ndio main spice. Ya pili, unalola lola, una cheki cheki. Niliona watu wakieka kitu inaitwa wine vinegar, ka drop tu mdogo, inaitwa kupika kimangoto, watu wangu. I think ni episode ka 5 hivi. Episode za kitambo, nimekaa sana bila kutoa hii program, lakini ndio hii leo. Usiwahi sahau chumvi. Is monyo, chumvi. Lazima watu wakule chumvi, si ndio watu wangu? Chumvi tuongeze kidogo, alafu unalola lola kidogo. Ukilola lola, kuna siri moja. Wacheni nimpe siri moja. Warembo, hii ni ya wanaume. Hii ni ya wanaume, hata msijaribu kuiba recipe yangu. Mnaona hii pilao? Hii dawa ya pilao? Mwagilia kiasi. Kiasi tu, inaongezaga flavor mbaya. Alafu unalola lola kidogo, unacheki, una scan, una scan. Unaangalia, alafu kuna kitu inaitwa something oil, inaitwa iko wapi? Inaitwa sesame oil. Ndio hii sesame oil. Ethan amepotea kwa kamera sasa, amekuja kunisumbua hapa. Unamwagilia sesame oil kidogo, alafu watu wangu bado haya, ukiweka hiyo, kuna kaunga lazima uweke. Kaunga nikakushikanisha hizi. Unaona hiyo kuku na unaona hizo spices, mnaona hizo? Haya, unachukua all purpose flour, all purpose, all purpose, unamwaga kidogo kidogo, si kidogo sana, unataka iende yote vizuri. Haya, all purpose vijiko kaa tatu zile kubwa nne hivi, ita come through. Haya, unaona nimemwagilia kitu, kila kitu watu wangu. Hii ni kupika mbio mbio, hakuna sijui kupima pima ama nini. Watu wangu, hii ni Amerika na tuna haraka, na hii itatokea properly. Haya, mkumbuke kuna kitu inaitwa lemon. Lemon kata nusu. Hii lemon ni very organic, the only organic thing nimeona kwa hii nyumba, hata iko na mambegu. Finya kitu, finya kitu, finya kitu. Mbegu zikiingia watu watazisort na ulimi baadaye, usijali. Finya kitu, finya kitu, kifinya kitu. Haya, kuna kitu lazima utumie kama adhesive, inaitwa adhesive. Hii adhesive mnajua ni nini? Hii adhesive ni esmatumbe. Esmatumbe.
Gonga hiyo mayai moja, angusha. Ukigonga mayai moja uangushe. Watu wangu, hii mambo ya divorce tumekataa. Ati umeshindwa na kupika, unasumbuana na wife, unamwambia hujui kupika, ameenda job, madam director ako job. Ati sasa nianze kuacha aanze kupika, akirudi amechoka, aanze kupika, sijui aanze kuangalia mtoto. Watu wangu, fuateni maagizo hapa. Hiyo mixture yote ya kuku, fanya hivi, mix, mix aggressively. Usihurumie hiyo mayai yote yote yote. Ehe. Ethan, hivi ndio huko upikwa. Badala hapa mnapigana na bibi, mnapelekana na bibi mbio ati juu umeshindwa na kupika, ama unaona wewe ukipika uko na kaumama. Ukipika sana nikaa kuna kaumama, lakini kuwa na kaumama positive saa zingine sio kabaya. Haya, pika, tengeneza kitu. Haya, unaimix properly. Ukimix properly, osha mikono. Make sure hiyo mayai na hizo spices zimemix properly. Mnaona? Zimemix mzuri kabisa, na ka lemon pale. Ka lemon, ningekuwa na kitu inaitwa ginger. Hapa nikaa nilimaliza ginger. Ginger unakatakata, una crush, unaiweka kwa maji, unakafinya hiyo umeicrush, unafinya hiyo maji ya ginger unaimwagilia hapa juu. Ina complete hii kitu 100%. Haya. This episode is brought to you by Optiven. Jengeni pale Kilifi, pale Vipingo na mimi tukue tukipika na nyinyi. Nunueni land hapo Vipingo na Optiven. Ukitaka niambie. Haya. Next thing. Hii kitu. Hii mambo ya kuweka sijui marinate for 5 hours, 6 hours, 10 hours. Kwa hii kupika kimangoto, hii unaipatia 10 minutes tu. 10 minutes, sababu hiyo 10 minutes tutaweka mafuta hapa, make sure iko mbali na mtoto. Ethan, hapa usikaribie. Ehe. Na mtoto ni venye umleavyo. Wangu haezi guza stove. Akaribiangi stove. Kama mtoto wako wako miaka 2 3 anaguzaguza stove na hujamfunza kutoguza stove, nitafute. Kuwa member kwa my YouTube channel. Join membership, join membership. Haya. Wekelea mafuta. Ukiekelea mafuta, na I hope kuna mafuta ingine. Juu sasa tunafanya kitu inaitwa sio deep frying vile, inafaa kuwa deep frying, lakini bana tuko America. Hii mambo ya ku deep fry unaharibu mafuta nyingi sana juu ukideep fry kuku kaa hii hauwezi tumia hiyo mafuta tena. So una shallow fry. Ni kama deep frying, lakini hiyo ku deep fry, hiyo ku deep fry ni wewe Ethan, tulia, niko kwa episode, ama utaenda huko, enda uwatch vitu zako huko. Ni mimi ninaongea. Weka mafuta. Ukiweka mafuta kwa stove, si mnaona ndio hii stove. Haya. Chezeni. Cheza mpaka ikue highest temperature. Highest temperature. Ehe, na make sure mtoto amekaa mbali. Ehe. So tutaacha hii kitu ichemke. Kabla ichemke, watu wangu, hii by the way ni serious. Wanaume, usiogope kupika. Usioiogopa kupika. Hii kitu ni simple. Warembo wanaicomplicate. Do you know mi upika visimple hivi? Mabeshte wangu wanakaa kukula mafamili zingine. Aki wanasema Sam wewe ni cook. Hii unga imebaki kwa mkono. Wananiambia Sam, wewe ni cook, wewe ni mnoma sana. Unaniuliza saa zingine na mi ukatakata kambuzi to pieces na tukatakata, ninachemsha, narusha spices kimangoto tu, alafu naacha inaiva. Unaacha inaiva kabisa. Secret ya chakula ni kuiva. Guy, mabeshte wangu wanakuja nawapea tumbukiza na chapo.
By the way, nitamshow kupika chapo kimangoto pia. Nina secret ya kupika chapo with half the time na zinatokea very soft, very soft. Haya, mabeshte wanakuja wanafurahia, wananiuliza, "Sami, recipe ni aje?" Wakiniuliza recipe hata nashindwa juu sipimagi kitu na hata si hata spices sijuangi ni gani ninaeka, lakini mi ukumbuka hii na taste hivi, hii na taste hivi, nikisqueeze kandemu ita taste hivi, na vile unacheza cheza nayo freestyle, my friends, unajipata umekaa na marecipe zako noma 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 sana. So hii kuku tutaifry for about, let's say 15 20 minutes mpaka ive ndani kabisa. Ikiiva ndani nitamshow ni aje. Yes, nitamshow ni aje. Yeah, so kanaendelea kuiva mdogo mdogo. Kanaendelea kuiva kamafuta kanachemka mdogo mdogo. Hii upande hapana, kaa huko, kaa huko huko. Yes, kanaiva mdogo mdogo tu. Yeah, so manze, watu wangu, kusema ukweli, hii episode nataka kuongelelea kitu moja about hizi relationship zetu za America na mawife na magirlfriend wenye mmeamua kuishi pamoja. Manze, challenges ni mob, especially za pesa na kuchapachapa job. Manze, mi ninaweza tu encourage wasee manze, although siwezi sema I'm so good at it, hata kabla ni encourage manze, ai, ukitoboa in a relationship in America, yeah, for 10 years, wewe unashukuru God. Manze, ka uko na wife ama wewe ni dem uko na husband na mmeka gonga 10 good years, 10 good years, na mnaendelea na mnaona tu mna struggle, ndio ni ups and downs. Mnashukuru. Hii story ya marriage nimekaa kuona ni tricky sana. Juu mnakutana na msee mumejuana maybe 6 months, 1 year, 2 years, hata 5 years. But mkishaoana mnaishi pamoja mnakuta guy, nyinyi watu different kabisa. Alafu saa mko America. Alafu kuna wanaume kaa mimi, ndio home nilikuwa napikia masis wakiwa wadogo. Juu madhe hakuwa area most of the time. Buda alikuwa absent 90% of the time. So mara mob mi ndio inabaki napikia masis. But kitu moja nilikuwa tu niligrow nikijua, mi nikigrow sitawahi kanyaga kitchen. Sitawahi. Nilikuwa tu nikiambiwa hii kitchen ndio pika, lakini hii kitchen ni ya warembo. Niligrow hivyo, hiyo kuwa cultured ni noma. Kusema ukweli hiyo kitu imeharibu relationships huku. Mwanaume inabidi una change diaper every day, every day, na bado unachapa job. Kenya on the other hand, wanaume wa Kenya mko poa sana. Ka uko Kenya na una job ya maana, unaweza save do, uko kwa kanyumba kazuri, uko na familia, alafu wewe hauna hata conflicts na wife, uko na mfanyikazi, hata wife afanyagi kazi sana kwa nyumba. Manze hapa ku afford mfanyikazi ni ngori. Wenye mnaliaga, oh, mnataka green card, mnataka green card. Kwanzeni mjiulize, hiyo green card itakusaidia ama itamess life yako? Sababu unaweza taka green card wewe mwanaume ama mrembo hapo uko Kenya, kumbe Kenya una make 300K yako a month mzuri, 300K unaimake properly vizuri sana, alafu hii 300K unaamua una quit job, una quit job juu umewin green card. Unaamua watoto wako huenda shule ya maana pale, unaamua wacha tukuje US. Unaona US ukikuja ati shule ni any better, public school any better than hizo private school ziko Kenya? Ni uongo. Kuna ma private school, na sisemi hizi Mabruk, sijui Mabruk whatever, na hizi Mabreban, wachaneni na hizo. Hizo they are overrated, they are too expensive for nothing. Unaweza pata mashule za maana. For example, nimeambiwa kuna shule inaitwa Mount Kenya Primary school na sijui kaa wako na high school. Unaona shule kaa hiyo per semester unaona utalipa around 100,000 k, but si do mob sana compared na waende mahali kama Brookside, sijui Brook whatever, wanalipa 1.2 million for nothing. But Kenya ukipeleka mtoi shule tu ya maana, utafute shule poa, ndio si cheap but sio expensive, atasoma poa kuliko hii America na atakuwa na discipline poa kuliko hii America. Watoto hii America venye nimewaona, as I have experienced, mtoto anakula anaacha sahani kwa meza, hatandiki bed yake nini, mnapigana na yeye kila siku, ameketi tu kwa TV. Oh, mpeleke Mount Kenya School kama hiyo ama some good schools out there. Unapata mtoto hata kuamka, anaamka asubuhi na discipline, anapanga bed, anaoga na ameplan siku yake. Kuna venye unaweza acha hiyo life, my friend, useme unakimbilia green card ya America. Ukuje hii green card, we mwanaume Kenya ulikuwa unatoka job ka umeenda kuhang out na maboys, hapa unajikuta uko na apron ya mister kama mimi, na unapikia familia, unaangalia mtoto akinyamba kidogo unampeleka kumchange diaper. Chagua ile maisha unataka vizuri sana kabla useme unataka kuja US. US ka wewe ni maskini na una hustle Kenya, ukiwin hiyo green card na una hustle Kenya, hauna mbele wala nyuma, na unaona una future vizuri pale kinaumana, kuja America, maybe itakufaidi. But hata hiyo America yenyewe, make sure umekuja na strategy in a way isikumeze na isimeze watoto wako wapotelee huku. Make sure umelearn a lot. Make sure umelearn a lot, umetafutana na watu kaa sisi. Join membership yangu ya YouTube. Mafuta ndio hii imechemka. Haya, unawekelea kuku, unarusha kuku, my friend, unarusha kuku, unarusha kuku, kaa mbali na mafuta, unarusha kuku, unarusha kuku, mnaniget? Unaekelea kuku na kuna sijui ati unapika nusu nusu, rusha yote, wacha zifinyane huko kama tatu, kama three za kitambo, wacha zingine zishike chuma, zingine zishike chuma, si ati oh, ati napika nusu nusu ati ndio zote zikuwe submerged, ziive zote evenly evenly. Kitu gani? Wacha ziive pamoja hapo, zenye zinaiva mbele zitangojea wengine, ndio zote zikuwe zimeiva. Kuku bado itatokea tamu. Hii mambo ya kucomplicate upishi ndio inatuharibia. Wanaume saa zingine mnaogopa kupika juu mnaona ni complicated. Hakuna complication. Complication. Unapika na unaangalia mtoto at the same time. Na bado nina do job. Saa zingine nachukua simu za customer, ninang'ang'ana na customer. Ehe. Haya, unaacha inachemka hii dude, inachemka inachemka for about maybe 15-20 minutes, ikiiva mzuri, tupatane. After kaa 5-10 minutes hivi, 5 minutes, geuza geuza hiyo kuku, geuza kuku. Unaona imeanza kugeuka golden golden brown pole pole, lakini haijaiva ndani. Geuza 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 geuza, ndio isiungue isiungue. Mnakumbuka sikujaza mafuta sana juu ya economy. Hakuna haja ya kujaza mafuta na economy ni mbaya, watu wangu. Ehe, juu mafuta tutaimwaga. Geuza hii kuku, zenye ziko ndani zitoe nje, ndio zenye zilikuwa nje ziingie ndani ziive polepole pia zipate chance. Ehe, hapa ni equal treatment, equal treatment. Haya, ndio hiyo nimegeuza. Haya, next move ni next ingredients, the next ingredients. Haya, ya kwanza garlic. Garlic ni kitu fake sana, ni kitu man-made. Endeni muangalie kitu man-made, lakini ina taste mzuri na I think hiyo ulete afya fulani. Garlic sijuagi kaa kuna garlic Yenye ni ya ukweli. Garlic ni combination ya two plants genetically modified, lakini siko sure. Kwa comments niambieni. But next thing, unahitaji garlic, unahitaji nyanya kadhaa, unahitaji kandimu kengine, ndimu lazima. Alafu utahitaji kitu inaitwa onion, kitunguu. Haya, you make it simple. Wenye mnaweza complicate life kidogo, warembo especially, unaweza ongeza green pepper tu nini tu dude dude tu vitu hapa na pale, lakini while hii kitu inaiva, chukua chopping board na chukua ile kisu yako sharp, kisu sharp. Hii kisu si ya kukatakata vitu ovyo ovyo, hii kisu very sharp. And then make sure pia always use a sharp knife, sharp knife. Always make sure umeisharpen kidogo. Si ati unakata nyama choma, lakini ni vizuri unini, always tumia kitu sharp ndio inakuwa rahisi. Tutaanza na kitunguu, alafu kitunguu tutaiweka separate ndio tutumie hiyo chopping board. Hapa juu hii kuku nimepika mob, nitatumia kitunguu mzima. Kawaida mi hukata nusu. Economy, watu wangu. Ukitumia hizi vitu na economy, you can save up to $200 a month. Na hiyo $200 a month in one year, hiyo ni plot moja ya pale nini, hiyo ni plot moja quarter, karibu 1M. Well, 200 times 12, 2400. Hiyo ni kama an eighth of a plot pale Nanyuki. Karibu umalizie kulipia an eighth of a plot Nanyuki by only minimizing the ingredients in your food. Tumia kadhaa lakini usi overuse. So mara nyingi mi hutumia nusu, but for this nitatumia mzima juu hii kuku tutaikula mara kaa tatu hivi kabla iishe, si ndio hivyo watu wangu? Saa tukikula mara tatu ndio nipike ingine tena na kitungulu ingine. But remember, hii maisha it's all about numbers. It's all about numbers. Nyanya ukinunua, nunua na wholesale pale Restaurant Depot ama Costco. Nunua na large scale. Save hiyo $10 ungekuwa haya. The advantage ya kununua hizi vitu large scale, first of all ni cheaper, maybe na $2-3, eh? Secondly, umereduce trip za kuenda kwa duka 2-3 times a week. Hiyo ni another $5 ya gas, na umesave almost 1 hour every week. Naona umesave na time na umesave na pesa ya gas na nini. Na bado ukikama upike chakula ya siku mbili tatu, umesave tena time, gas, mafuta, and then minimize kuenda out kukula. Kula kwa nyumba ndio itabidi mkikula kwa nyumba mnakula healthier. Hata kama nina fry hii leo si healthy meal, next time nitapika healthy meal. Lakini bado ni healthier than kwenda kukula KFC. Juu hii ninaipika design fulani. So imagine badala ya kuspend $1,000 every month na chakula, unaweza spend 600. Unaweza spend 600. Na kama ni mtu wa organic, badala ya kuspend 1500 a month, unaweza spend 1,000. Then your 500, panga maisha yako, iweke. Kawe ni mtu wa urudi Kenya anytime soon, iweke kwa S&P 500. You can never go wrong with that. Iweke kwa one of the money markets, you can never go wrong with that. But kama we ni mtu wa home, hiyo 500 a month una save. Hiyo ni unatengeneza cabin pale Nanyuki. Wazungu wanapenda cabin sana. Na ukimarket vizuri, cabin yako itakuletea 10K to 20K a month. I mean a day. Na inaweza bukiwa even up to 20 days in one month. Do your math. Do your math. Na niyo 500 a month umesave, ukanunua land na ukajenga ka cabin with less than 2 million shillings. Cabin si expe. Haya, wacheni tukatekate hizi vitu.
Kwani Mungu wangu siku hizi haunioni? Majirani walikuwa wakicheka wakiniona pale hapa nikiomba omba pesa, walisema sema na kunena nena ati siku hizi nimekuwa sijiwezi, hata kwenye mtaa ilikuwa ni balaa, hata futi 6 chini niende ni balaa.
Taratatata.
Haya, watu wangu, watu wangu. Haya. Ukikatakata hizi nyanya, mnaona hii? Hii ni blending machine. Unafungua hii machine hivyo. Kama una blender, tafuta blender. Hauwezi kosa bachelors. Kawe ni bachelor, tafuta blender. Hii kitu itakusaidia kwa maisha. Ehe, hata matunda kama upendi matunda. Haya. Nyanya unakata kubwa kubwa tu hivi, unarusha. Ehe. Nyanya unakata kubwa kubwa, makubwa kubwa. Bado ngokos bado inaiva. Ngokos bado inaiva. Pole pole unarusha. Haya. Nyanya unakatakata kubwa kubwa, unarusha. Unaweza kuwa creative, ndio hii supu yako ikuwe thick vizuri, ikuwe thick. Aha. Najua Wakenya especially men tunapenda vitu thick. Hata supu ikuwe thick. Tunapenda vitu thick. Ehe. So unaweka hiyo nyanya yako yote. Unaweza ongeza hii pia, hii kitu inaitwa garlic. Rusha hapo. Rusha garlic. Kitunguu ndio tu tutakaanga separate, ndio turushe hizi baadaye. Ehe. Make sure unakata kila kitu. Usinyime nyanya, usinyime nyanya, usinyime nyanya. Nyanya ndio inaleta hiyo supu. Nyanya ndio inaleta hiyo supu. Ningekuwa na Madam Director hapa angesema tuongezee maji. Wasapere mko wapi? Hey, tungeimwagilia maji na ndoo, angezusha hii kitu iko dry.
Baba wa masoko, wengine wakisema ni majeshi, wewe
Haya. Nakatakata.
jeshi wa majeshi, we mwalimu wangu nikikosa hekima, daktari wangu nikiwa mgonjwa.
Usiogope, usiogope, rusha. Usiogope. Alafu pia fikiria tu, fikiria uone ni nini ingine unaweza ongeza. Kafirifiri hapana juu ya mtoto. Ehe. Unaenda freestyle. Tunaangalia ni nini hapa kwa fridge inakaa kupelekana vizuri na hii mali. Hai, nikiangalia hivi sioni, sioni. So wacha hiyo nyanya igrindiwe. Sasa hapa, by the way, very soon ninafanya remodeling ya hii kitchen. Samehea hii kitchen kidogo, imekula chumvi. Imekula chumvi. Tumeitumia, imechinja mbuzi nyingi sana hapa. Tumeulia mbuzi hapa, tukaibucha hapa kwa wingi, so hii kitchen imefika mwisho. Very soon remodeling inakuja. Okay, Ethan, you might cry sababu huyo kijana hapendi sauti ya nini, ya blender. So ninaifanya nikizima. Ai ai, uliacha kuogopa. Yaani uliacha kuogopa. Ah, good boy, good boy. Kawaida huyu kijana nikiweka blender yeye huwika. Leo anacheka. Amesema leo simshtui. Ah, good, good boy, good boy. Ninaona umekuwa mwanaume. Aya, hii kuku ukitaka unajua ka hii kuku unataka kujua imeiva, fanya hivi. Chukua ile nono, ikate tu katikati all the way mpaka mwisho, uangalie ikiwa ina madamu, jua karibu nijichome watu wangu. Ikiwa na madamu, jua bado haijaiva. Na alafu nikitaka iendelee kuiva haraka, huwa ninaikata hapo kwenye iko nono kabisa, nakata. Nakata, inaendelea kuchemka. Mafuta inaingia huko, inaivisha haraka, ama unaidunga tu. Unadunga tu, alafu unageuza. Unadunga, unageuza. Unaidunga, kimageuza. Kuku isikuestie time, lazima iive. Haya. Hivyo mambo inakuwa sawa, mambo inakuwa shwari. Haya, ukidunga hivyo, kitu inakuwa sawa. Oh, nimesahau maji. Haya, ndio hiyo.
Tusha grind nyanya yetu na hii kuku imebakisha another maybe 3-4 minutes ikuwe sawa. Ninaona hii kuku ni kama inaenda kuiva. So ni venye hata naongea hii story tungekuwa tuko karibu kumaliza, watu wangu. Mnaona how easy it is to cook lunch and dinner for the family, wanaume. Very easy. Kimangoto. Make sure mnakuja any episode yangu ya kupika kimangoto, kujeni muone recipe. Recipe rahisi. Unaona venye hiyo kuku inatokelezea? Noma kuliko ya Kentucky Hii kuku unaweza ikula hivi kaa Kentucky Fried Chicken. Lakini we wanna make it a little healthier. And kuku unaweza kula na mshere mzuri, unaweza kula na kitu mzuri mzuri. Ikiwa hivi, venye hiyo combination. Hii kitu nikipelekea KFC wanaweza nipatia contract. Waniulize siri ni nini? I'm telling you. Na ni ile mnaona hizo spice venye nimecheza nazo. Hiyo tu. Ka vinegar rice, ka nini nini, ka papale. Kitu iko sawa. Na kusema ukweli watu wangu, hii kuku ni kama imeiva. So, while inaiva iva kabisa, wacha niendelee kukata hii kitunguu. We. Nimetest hiyo kuku ni tamu. Yo, nimetest yenye ilianguka, msijali, nimetoka ghetto. Nimetoka ghetto. Floor iko safi watu wangu, msijali. Haya.
Sasa tumeelewa njia zako sio zetu Baba, hata tuerevuke kiasi gani, fikira zako haziwezi linganishwa na kitu chochote hapa kwetu duniani.
Haya. Haya, Ethan. Ehe.
Wengine wakisema ni masonko, basi wewe tutakuita baba wa masonko.
Katekate kitunguu.
Wengine wakisema ni majeshi, wewe tutakuita jeshi wa majeshi.
Kitunguu haina complication.
Wewe Mungu wangu, nikikosa hekima, daktari wangu, nikikosa
Ushikai shai katakata kidogo mzuri, irushe kwa hii bakuli, sufuria kubwa hii. Hii sufuria kubwa. Ukirusha hapo, twende next step. Usitumie mafuta nyingi. Kidogo tu, kidogo ya kuivisha tu hiyo kitunguu. Kidogo ya kuivisha kitunguu, sababu hii kuku already na mafuta. Mnaniget? Ya kuivisha kitunguu tu. Kidogo. Haya. Kieka, unakumbuka ka lemon kako bado. Na mnakumbuka hii dude tunayo bado. Haya. Kitunguu tuanze kuivisha mpaka ikue nini? Golden brown. Haya, watu wangu, watu wangu. Ndio hii kuku. Hii literally unaweza amua ukue very unhealthy, very unhealthy, uamue kuikula hivi. Na uikule na fries kama nini. So, Hata KFC haiwezi make. Sasa venye nadu, kijana amekuwa na njaa, tutararua kamoja, tararua kamoja kazima kama aka kakumuondoa njaa. Schedule ya huyu mtoto ya kukula huwa ni kimangoto pia. So atakula kakuhen kamoja, kangokos kamoja, baadaye kukivana na kamchele. Atakula kamchele pia na ngoko sile imemalizika vizuri na kule dina bado. Ehe. So hivyo ndio si udu, hivyo ndio si usurvive na mtoi. Hakuna ati sijui oh nimemkalisha chini ya tukule for 1 hour. Oh. Anakula kimangoto, mnakula yeye anauma mzima hapa. Baadaye anauma tena, baadaye kachai na kamandazi for dessert anauma. Analala mzuri, very healthy. Alafu unampeka matunda kidogo hapa kama matunda. Kijana ako sawa. Kulea na kupika na nini kwa nyumba, na bado nimeedit kazi zangu all day leo. Hey, it's not hard work. It's not hard work. So Ethan, tufanye hivi. Tudu hivi. Acha nikupoeshe hii. Nikupoeshe hii kitu. Na tuikatekate properly.
Haya, kitunguu watu wangu bado inaiva. Kitunguu bado inaiva. Unaona imetoka off the bone. Vizuri. Kuku ni kuiva, bora imeiva ndani. Kuku iko tayari. Kingine ni madoido. Haya, na make sure kijana nimemkatakatia kuku yake vizuri ipoe. Ndio ipoe. Hiyo kuku hiyo kitunguu imeanza kuwa golden brown pole pole. Pole pole tu. Yeah, so nilikuwa naambia watu wangu wenye bado hawajashikanisha hii mambo ya America vizuri. America ni complicated mtu wangu. Kama unataka kuja hii US na hizi episode nafanya juu ya emails. Ninatumiagwa emails. Siku hizi nimekuwa mwenye natumiwa email. Mtu ana win green card, kitu ya kwanza ni mimi anatafuta. Na mtaanza kunipea kazi return watu wangu. Ukiwin hizo green card na ukikuja ka student, nipatieni kazi return. Sitakataa. $5, $10. Mnatuma kwa Cash App after nikimuadvise vizuri, tuma 10 bob kwa Cash App. Kana nisaidia 10 bob hapa inabuy karibu hii kuku mzima, hii kuku yote ni 10 bob, ni kaa 15 bob. Yeah. So unaona inasaidia. Reason ninaleta episode kaa hizi za kumjanjarua, especially nyinyi mko Kenya, mna win, mnajaribu kukaa, mnajipanga. Next time, next episode ya kupika tutaongea juu ya international students. Ni muadvise venye kunaendaga hapa na pale, and then tuendelee tu hivyo while tunapika tu kimangoto. So kuna mtu pia Kenya aliniuliza bills zako a month ni how much, Sam? Mimi mnajua mi ni open book, sitamdanganya. I live a very simple life. I live a very simple life. Number one, nyumba yangu si ya kubuy, ni rental. Ukibuy nyumba kaa hii saa hii utailipia about close to $3,000. Ukiwa na credit ya about 600 utailipia close to $6,000. Ukiwa na credit ya around 680 plus to around 720 utailipia, seme ya 600 to 720. Hii nyumba yangu utailipia around 28 2900 minimum a month. Kama uko na credit ya 700 kwenda juu, hii nyumba juu interest rate itakuwa lower, hii nyumba utailipia around $2,600 a month ama 25 at the minimum. But ukirent, mimi na rent for 1800. So believe it or not, about 15 years ago, no, 10 years ago, pre-COVID, renting was more expensive than paying a mortgage. Which means wenye kitambo wako na mortgage za kitambo mpaka wale wanazilipa zao a month wako na advantage kubwa. But after COVID, paying a mortgage is more money than renting. Mortgage ya 3000 ukirent hiyo nyumba utairentisha for 2200 ama 2000 depending on location. Utaenda loss ya 800 every month. Si loss vile juu hiyo pesa unaongezea kwa mortgage yenye unafaa kulipa anyway, mnaniget, sio loss. But hivyo ndio mambo iko. So right now, depending on your finances, you can choose to rent or own depending na pesa yako. It's more than just what I'm saying right now. It's a topic for another day. Naweza leta hii topic mzima one day tukipika hapa tu about haya. Hii kitu imekuwa golden brown. Hii shakuwa golden brown na hiyo toa hii kisu. Toa hii kisu, ni dangerous. Hii kisu ya blender utaiosha separate, alafu ongeza kamaji kidogo ndio utingise, alafu mwaga hapo ndani. Mwaga ndani. Ukimwaga ndani moto moto. Hata mnasikia Moto. Haya, wacha iive pole pole. Wenye mna akili zingine, shauri yenyu. Mimi ninaongea vitu za kupika, siongei zingine. Haya, hizi tutaosha baadaye. So mi hulipa around 1800 a month rent, eh? Kuna kitu inaitwa gas. Mi hutumia gas sana. Heating system yangu inatumia gas. Hii kupika chakula sahii inatumia gas. Hiyo ni gonga around $60 to $120 a month depending whether nimepika sana ama ni winter ama ni summer, ina depend. Haya. Unaacha inaendelea kuiva pole pole, acha iive pole pole. Actually sasa ndio time ya unafunika hii kitu. Iko wapi kifuniko ya hii dude? Kifuniko iko wapi? Kifuniko iko wapi? Iko wapi kifuniko ya hii dude? Ehe. Kifuniko ya hii dude iko wapi? Kifuniko wapi? Ala. Sioni kifuniko ya hii dude. Nitafunika na hii kitu. Make sure isichomwe though. Ehe, unafunika nayo, kifuniko imekosekana. Sijui imeenda wapi kifuniko. Alhamdulillah, hiyo itafanya kazi. Haya. Gas around 120, eh? Hiyo ni 1900. Haya. Kuna ma insurance 100, hii 100, simu 100 na kitu. So at the end of the day, nikigather hizo bills zingine zote ni nyingi, siwezi sisema zote saa hii, haitakuja close to $3,500 a month. Nikiongeza za business tunaongea about 4K a month. Ehe. So ndio namwambia hii America, mwanaume ukikuja na wife, wife anaingia job, high chances anaweza make doku kuliko na wewe. Utaanza polepole kama utaki kuenda kuwa nurse na nini. Ama ka utaki lori itabidi uende shule ama ufanye kitu ingine, uingie Papa John's uanze kurise kwa corporate ama McDonald uanze kuwa manager urise kwa corporate uanze kulipwa poa baadaye. Kuna hiyo slow growth, unaweza grow, but kulipa $3,500 a month hii America, na saa zingine mshahara yako ni hiyo under $10,000 a month, sio mchezo mtu wangu. So in a nutshell, hizo ndio bills zangu watu wangu, na hii I'm living simple. Kuna watu huishi very expensive, unaona nyumba yake ni hiyo 3500, lakini tena huwezi compare na mimi. Huyo mtu maybe ni nurse practitioner anakutengenezea tenga 15 a month. By the way, nurse practitioners hutengeneza how much a month? Semeni hapo kwa nini? Nasikiaga wao hutengeneza saa zingine kuliko daktari. Kwanza wakichapa ma job mbili ama doubles. Nasikia wao hutengeneza job pesa ya maana sana hata kuliko daktari saa zingine. So kuna watu kama hao wameblessiwa na job za maana after kufanya nursing. Kuna wenye wa lori pia wameblessiwa na maroutes. Kuna watu wameblessiwa na lori so much, they make so much money hata kuliko hao madaktari. Wana make close to, no, well, not kuliko daktari. Tusidanganyane, ukiendesha lori moja na uendesha vizuri saa hii utatengeneza close to 10,000 a month. 10 a month. Ukitengeneza uchape job comfortably vizuri. Ukichapa tu excess maybe, ukichapa excess maybe una switch lori ndio uchape more hours. I think maybe utatengeneza more. I don't know. Watu wa lori tuambieni. But ukibatika na hizo routes you'll make more. But on a regular common man mwenye tu anachapa job kawaida, ai, kienda tenga 10 ipite, unashukuru God. Sa imagine bill zako ni kaa 4 5000. Juu maybe uko na watoto wawili. Mimi nina mmoja hapa, mmoja ako Kenya. Si do mob 35, lakini ukienda kuwa una watoto wawili, ndio hao maybe wameanza kufika high school, ndio hao kuna activities, ndio hao sijui lazima babysitter, kani wadogo lazima babysitter. Juu we si kaa mimi hushinda na mtoto hapa. So hata marafiki wangu wengine hudrop watoto hapa, nakaa nao kidogo ndio wasilipe huko nje. Si ati wananilipa but nawasaidia tu.
So bill zako ukiongeza watoto, caregiving, zinaweza panda mpaka 6K, 7K. Ka unaishi simple life hivi, 1800 rent. Ka unaishi nyumba poa mpya umeibuy juzi, hiyo unalipa close to 3000 a month. So ongeza hiyo dhao juu ya hiyo 1800 dhao plus hizo bill zingine, unanusa 5 dhao. Haya, maybe wife wako ako na job pia, anaingiza another 10K. Ah, si 10K, ni uongo. Ni ngumu sana muingize both hivyo na mko that busy. Inawezekana, si ati haiwezekani. 10 15K ni rahisi sana kuingiza. But hata hivyo, seme anaingiza hiyo 10 15K. Haya, mna gari, maybe lazima zikuwe mbili na zikuwe reliable. Most of the time hizi gari ni za loan. Mimi kwetu gari yangu moja ninalipia polepole pole, lakini niko karibu kumaliza. Actually naimaliza very soon. Nili expedite hiyo payment, unalipa more within a year umemalizia. But watu wengi hubuy gari kwa dealership wanalipa 400 500 a month na kuna insurance. Haya, hiyo ni ya mzee, kuna ya wife same. So unaona gari inakugonga nini? Another $1,000. Insurance ukiongezea $1,200. Haya, wetu wengi huenda kaa ni nurse ama ni nini, kuna pesa ya mafuta. Mimi gari yangu toka parking lot once a week or maybe once a week at the most, ama tukienda out. Wife ndio gongwa na do ya mafuta kidogo, ana yake inamgonga mafuta, but gari yake alibuy cash, unaniget? Hapa niko clean, namuonyesha example. Haya, so hesabu mafuta wenye wanaenda job kila siku, hiyo ni 3 400 500 a month, mkiwa wawili close to 800 a month mkiwa wawili kwa household. Kumbukeni kawa watoi ni wakubwa, lazima wadropiwe hapa pale nini nini. Watoto lazima hii ile sijui special program oh hii. Ah, zao ingine imeenda hivyo, haujahesabu chakula. Ukiona watoto kaa wawili, hesabu zao ingine ya chakula. Ah, hesabu za wengine ya chakula, watu wangu. Ukihesabu za wengine ya chakula, hapo pesa yenyu inadidimia. Pesa yenyu inadidimia. So at the end of the day, mkiwa wawili na mna cooperate, wife anaingiza 15K yake, we unaingiza 15K yako, munaishi life simple hivi, mutasave do sana juu mtabaki na 5K yenyu hata 6K a month, na mnaenda Kenya every year, na mnaweza hata jenga Kenya. Ndio naona macouples thrive huku zina thrive, mnashindwa couple imejenga nyumba Kenya within a year, pap, wameanza ingine ama wamenunua ingine. Hapa mnaona wanaishi kwa nyumba kubwa, pap, mnaishi kwa nyumba kubwa, lakini ni juu couple imeamua to work pamoja. Kama couple haiwork pamoja, ati ya mzee, wewe ng'ang'ana kulipa bills, zangu ni zangu, zako ni zetu, mzee anaumia. Ndio mnaona divorce, mnaona mzee anakuwa na stress, mnaona mzee anaanza mipango ya kando yenye ina mess even more, akidhania anajisaidia. Cheni tuangalie hii, tusichome chakula, tusichome chakula watu wangu. Ehe. Na make sure imeiva kabisa hiyo nyanya imekuwa kama puree kidogo. Ethan, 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 kuja ukule. Kuku yako imepoa. Haya, ndio hiyo. Haya, kama hamcooperate hiyo 15,000 na yako na yake, basically wife anatumia do yake venye anataka, na wewe mzee maybe ndio unalazimika unalipa mob juu mmeamua mfuate culture ya Kenya. Ehe, alafu mzee pressure, msichana na yeye anajipanga kivyake. Hiyo ndio inaharibingi familia. Na hiyo mkiishi hivyo watu wangu, kuna amuendi haraka, hata baadaye kitaumana, kitaumana. So hata hiyo 15K, 15K hiyo ni 30K tuseme mnaingiza, haitamsaidia juu itakuwa na vita, itakuwa na nini baadaye, mkiachana lawyers nini kidogo, mmehave kuacha nyumba yenyu, mumeiuza na bei ya ujinga juu mmeiuza mbio mbio, mmeiuza mbio mbio, mumeachana, watoto mmeanza kupigana, lawyer wanakula pesa. Mjue saa hiyo Mlishachoma 10 years za kuenda shule ama 10 years za kujifikisha kwenye mko. Muanze kupigana na pesa nyingi hivi tena. Mchome another 5 years mkipigana, mmeachana, mmesettle mambo ya child support. Kila mtu saa uchungu imeisha, mmepata wanaume wengine, wengine amepata demu wake mwingine. Hiyo ni miaka ingine 5 imeisha. So msidhanie hii 15,000 mna make every month ina add up to 30K. Inasaidia watu sana hapa. Hapa ukitoka Kenya, mtu uko Kenya kama unanisikiza, kuja na wife wako kama mmedecide na mko na focus fulani. Kama mnaishi hapa na mko na conflict na wife ya pesa pesa hivi na nini, mnaenda kwa shimo, hamtajisaidia. Mzee utajikuta unaishi kivyako, umepata wife mwingine, mnaanza hii ujinga ya the western culture, integrated sijui inter sijui multiple family sijui unit family members. Umeachana na bwanako, bibi ameenda amekutana na mzee mwingine aliachana na bibi yake, na huyo mzee maybe ako na bibi wengine aliachana na, ako na mtoto na huyu na mtoto na huyu. Bibi ameenda akaolewa na huyu mzee na ameenda na watoto wako kadhaa, so ako na step children from one of the women out there na another step child from another woman, plus hawa wako sawa, anaitwa step child na huyu mzee. Na we umeenda ukachukua bibi mwingine mwenye waliachana na bwanake, amekuja na watoto na bwanake ameenda akapata watoto kwingine, uko na ma step children hata hujui who is who. Unaona mtoi ako na maguka kaa 8. Hii Amerika ndio unapata watoto wako na maguka kaa 8 ama 9. Juu kuna guka wa huyu stepmom, kuna guka wa huyu stepdad, na hawa maguka wengine wanapenda watoto sana, hauwezi wanyima, hauwezi wanyima. Ongeza dhufu kidogo, mnacheki? Mnaona, ongeza dhufu kidogo, ndio madam director msichana wa Nyeri asilete shida. Ukikosa kuongeza dhufu ataleta noma. Ukitaka furahi ongeza kadhufu, ukiweza na ndoo, lakini hapa tuna strike balance in between. Namwekea kadhufu kidogo, alafu ina balance out, isikuwe tena tunakunywa supu. Haya, wacha ichemke kidogo, wacha kichemke kidogo, alafu mnakumbuka ile dude, mnakumbuka ile kitu ile, ama nilishaifinya ile ndimu imeenda wapi? Ndio hii. Haya, finya ndimu, finya ndimu, finya ndimu, finya ndimu. Mbegu zikiingia unasema alhamdulillah, mbegu is okay. Finya ndimu. Ndimu ni muhimu sana in many many recipes. Ndimu ni kitu ya maana, huwa ina balance hizo, ina balance chumvi, ina balance spices in one way or another. But kumbuka pia kwa hii moja hii, mnakumbuka tuliweka hiyo inaitwa Old Bay, but this time tutaongeza kitu inaitwa, iko wapi? Iko wapi? Ikikosa kuonekana tutaongeza kitu different. Haya, nilikuwa nataka niongeze curry powder, lakini instead weka karoiko. Royco. Ukitaka Royco, ambia mtu akukujie nayo kutoka Kenya ama uende International Foods. Utapata Royco kwa maduka huku, lakini the best thing ni kuambia mtu akukujie nayo Kenya. Usiuziwe vitu fake na hawa ma Mexicans huku. Ehe. Haya, ongeza Royco ndio kasupu kathiken. Na kamekuwa thick sana, so nitaongeza kamaji kengine kadogo. The more ninaongeza maji, the more Madam Director anani love. More water, more love. Make sure hiyo Royco umeimix ndio isikue in one segment, isikue mabolbol za Royco hapa pale. Unataka hiyo Royco imix ndio hiyo supu ithicken. Alafu test. Uone kaa chumvi iko hiyo chumvi. Ethan kuja. Ethan, yani uko na njaa na hutaki kukula. Ongeza chumvi kidogo. Kidogo tu. Juu mnakumbuka hiyo nyama pia ina chumvi. Sio sana. Haya. Wacha isime pole pole. Pole pole tu.
Pole pole. Alafu kanachemka sasa na ka nini? Ako ka tomato. Mnaona? Mnaona? Kamekuwa paste vizuri juu nilika blend. Sasa msema kweli, wekelea kuku. Wekelea kuku. Mkumbuke sikuweka mafuta mob kwa hii stew sababu hii kuku iko na mafuta yake. Uma kidogo tax. Uma. Utu tumotutu lazima uweke tuongezee flavor. Anza tu kumix pole pole, hiyo juice iingie kwa kuku. Alafu weka low heat kidogo. This time unapunguza heat. Punguza heat to some minimum. Sasa inachemka tu pole pole tu mtu wangu, pole pole watu wangu. So nilikuwa nasema bills hapa ndio umaliza watu na kuto cooperate as couples. Hiyo umaliza watu. Huyu dem mama Charlie, dem anafanya project zake kivyake chini ya maji. Charlie same thing chini ya maji. Zinaenda polepole, baadaye inakuwa ni conflict, baadaye inakuwa kitu bitter, baadaye inamgonganisha, mnagongana hata na familia huko. Sasa hata eventually unashindwa hii America mlikam kufanya nini? Kama unakuja America na mko sawa na wife, hauko sawa na wife na mmewin green card, mi sijui, afadhali mbaki home juu watoto ndio wataumia. Hii kitu imekuwa sick tena sana. Wacha tufurahishe Madam Director kidogo. Wasapere mko wapi? Wasapere mko wapi? Semeni oe! Wairimu, Wangare, Waithiageni, Murugi. Najua mnapenda sana nikimwaga hiyo dhufu. Oye, oye, oye. Aha. Alafu unafunika. Wacha kitu ive pole pole. Watu wangu. Watu wangu. Hii kitu imeiva. Hii kitu imeiva. Mnaona venye nilifry hiyo chicken mpaka mkafurahia. Pia mtu hii amekula na akafurahia. Fry chicken, yani inafurahisha. So kameiva nikaka mix hapo nini saa hiyo kuku. Walai. Pikia waifu wako hivi. Lakini usimwambie story, mweke tu. Lakini kabla sijui nini, kamoshere. Mchele, wali ni mchele ushapikwa by the way. Watu wa Mombasani, poleni kwa kukiharibu Swahili. Mufti ni kusema wali. Tutapika wali. Wali, usichemshe tu mchele tu. Pwa. Unarusha mchele tu kwa maji, huo umeosha, umerusha, imeiva, umerusha chumvi na maguta. Mchele, chukua kitunguu nusu. Half an onion. Na hii mchele ndio tunatumia onion nyingine nusu, lakini remember hii mchele itaenda mpaka kesho kutwa. Save kitunguu moja for another time, maybe ya omelette kesho asubuhi ama kitu kama hiyo. Ehe. Katakata kitunguu yako properly. Yeah, mchele si complicated. Si complicated watu wangu. Msione kama ni complication. Mchele haurushi ovyo ovyo, but pia mchele ni kimangoto. Mnaniget? Katakata kitunguu teke teke. Hii mchele hata hakuna kusleki, ni mbio mbio. Mbio mbio tu. Mbio mbio. Kanusu kitunguu, kitunguu ni kubwa, hii kitunguu ni kubwa by the way. Haya. Ukichapa kitunguu yako katekate ikiwe, unaweza unaikatakata kubwa hivi ikuwe kaa ya pilau ukitaka.
ama ukatekate ndogo ndio idissolve, but napenda ikae pilau pilau. Wekelea kitunguu ndani, kitunguu liwe wekelea ndani. Alafu sasa weka mafuta kidogo, kaanga kitunguu yako. Usinyime mafuta sana. Mchele inapenda kama mafuta kidogo kwa mbali, ndio isikae dry dry. Washa teketeke. Unaona hiyo kitunguu venye unakata mbio mbio. Haya, weka full heat, full heat. Wacha kitunguu ive hapo pole pole. Meanwhile, hii ngokosi yetu, usijali mambo ya cross contamination. Hii ndio usave time ya kuosha vyombo. Tumia tu hii yenye unapika nayo hapa, mix, kwani iko nini, zitakutania tumbo. Inaitwa cross contamination, lakini kitunguu si sumu yenye haijaiva. Kaa ingekuwa nimetoa hii kwa nyama yenye haijaiva, that's the problem. Haya watu wangu, we are done here. Mnaona? Ndio hiyo. Ni venye siwezi move camera, natumia professional cameras kuzimove move sana, haileti bidii. So kuku yetu iko ready, ngokos iko ready. Sasa wacha kitunguu ive polepole, alafu chukua kanyanya kamoja, watu wangu, kanyanya kamoja. Ukitaka sana unaweza weka mbili. Dania leo sina, lakini pia dania baadaye ingekuwa sawa. Chapa hii dania, chapa hii kanyanya teke teke, lakini nyanya ikate to very slim slices. Hii lazima ukuwe na ka experience fulani, lakini si sana. Thin slices ndio hii nyanya unataka iive kabisa, idissolve, isibaki baki tu lump twa nyanya after mchele imeiva. 1 hour umemaliza kupika, umeosha vyombo, umefeed mtoto na umeendelea na shughuli yako. Na sasa hauta need kupika leo usiku, hauta need kupika kesho. Maybe sasa kesho kutwa ndio maybe saa wife akiwa area atapika. Next time utapika maybe a week from now, you never know. Juu wife akiwa pia yeye anapika most of the time, mnaniget. So nakaa chakula ya wife haileti bidii. Kwa ukipika tu kila siku. Kaa wife haleti bidii na upishi, usijiumize, pikia familia. Jipange tu. Wife ata appreciate. Mwambie tu wife, hey, hey, hizi mashakura zako kuna venye hazikubali, kuna venye. Meanwhile, weka mchele kwa bowl kama hii tu. Niweka bowl. Hii bowl ninaweka 3/4, ka 3/4 namna hiyo. Alafu naweka maji moto. While nyanya inaiva hapo na kitunguu, ninaweka hot water, ninaosha kwanza. Nikiosha kwanza, naosha una rinse mara mbili tatu. Hii ni maji hot kabisa. So ni kama mchele inaanza kuiva yenyewe hapo. But wacheni nimwambie kitu moja. Mnaona hii mchele? Hii mchele ni kaa unaweza iserve mara kaa tatu ama nne. Ikishaiva ni mob. But kumbukeni mchele, kijiko moja ya mchele ni karibu vijiko kaa 5 za sukari. Mnajua hivyo? Hiyo ni fact. So watu mnapenda kula moshere throughout, throughout, na hauendi nje kuchapa tizi every day ama every other day. Haujifanyii justice. Mchele ni poisonous. Na pia maugali ni poisonous. Chapati ni poisonous, watu wangu. You got to be careful about what you eat. Hii mchele ni poisonous, lakini lazima tuikule. But tunaikula a small portion. Usijaze mchele. Afadhali ukule more meat. Na hiyo nyama by the way haifai kupikwa hivi. Leo hatupiki healthy. Yeah, maybe mchele tutakuwa healthy kidogo, nitamuonyesha. Sasa unaona ukisha kitunguu umekaanga. Next. I hope kitu iko next. Oi ni ndege yo ni rugame, oi ndeme thome namba wa Kikuyu.
Na yakorwo ĩtarĩ na bao ĩmereke hĩtũke. Wasapere leo mmefall in love na mimi. Nimemwongezea kadhufu kidogo na pia nimemwongezea kamenje. Menje. Na ni venye sina time ya kukatakata carrot. Ningeongeza carrot kwa hii mshere. Haya, nyanya ndio hiyo, kitunguu inaiva. Ongeza hii minji. Iko frozen lakini ita unfreeze hapo na itaiva pole pole. Koroga. Fry hizo minji zako na hiyo mafuta na hiyo kitunguu. Fry kabisa mpaka minji ikae nikaa inataka kuiva. Ehe. Ehe, hii inaitwa firao jeri, firauri jeri, pilau jeri. Haya. Kakiendelea kuiva pole pole. Sasa nilikuwa nimeweka low heat hapa. I think sasa imefika, ni hivyo. Kuku ready. Kuku iko tayari watu wangu, iko tayari. Haya, wacha ni transfer hii minji hapa. Kuku irudi hapa ndio tuweze kupika vizuri na nyinyi. Haya. Koroga kitu, koroga kitu. Acha ive pole pole. Acha ive pole pole. Yeah, watu wangu, rice venye unafanya, badala ya kuipika white tu na maji na chumvi na kamafuta, weka kitunguu, weka kaminji, ukiweza wekelea carrots, rusha kanyanya. Niko karibu kurusha kanyanya. Ukirusha kanyanya, haya bado angalia, rudi kwa fridge kidogo tuone kama kuna kitu inaitwa haiko. Haiko bwana. Okay. Black eyed peas zimekosekana. Kuna tu black eyed peas zenye pia ni green, yani hazijakauka. Unarusha hapo. Hiyo ina supplement kamushere. Hata ukikula mchele bila uto tu protein tuko kwa hizo minji na nini nini, una hope tu zita confuse hiyo blangata inaitwa yenye inatengeneza insulin, kaigangio inaiconfuse, ndio inaacha kuspike hiyo glucose. Mnajua hii mchele ina spike glucose yako pa mbaya sana sana. Kwa hivyo hii kitu na glucose yako ikispike so many times, ndio unaanza kuwa insulin intolerance, ndio unaanza kudevelop to diabetic wenye hata haukufaa kuwa nato. Ndio maana saa zingine niliona unaweza mix kamchele na utu tu mboga mboga tu minji tu, saa ingine hata na kanyama, kapike na kanyama ka pilau. Ndio ukipika, ukikula unakula kidogo mchele, but pia iko na ka protein ndani, so unashiba haraka kabla ukule mchele yote. Ukikula tu mchele plain hivyo, utakula mchele nyingi, nikaa kumeza vijiko kaa 20 za glucose. Sani moja ya mchele umemeza glucose vijiko 20, una mess mwili. So mchele unaibembeleza ukipika na tudude dude, saingize pasua kama yai. By the way, hata hapa naweza ipasulia kama yai ikuwe kacha Chinese. Juu mchele ikiteremka na tu protein, at least unachanganya digestive system, there is more energy used kupasua hata hizi protein. Ndio hata hiyo insulin ina notice haya energy is needed. Nisimdanganye sana kwa insulin, lakini mwili ina notice haya there is energy needed kupasua hii protein nini nini, so you spend more energy digesting. Lakini ukikula mchele peke yake, anyway, naweza kuwa nimemchanganya hapo kidogo juu mimi si professional. Nurses, hebu ambieni hao watu kenye najaribu kusema, ninaweza kuwa nimewachanganya lakini nisameheni, hii ni kupika kimangoto, nisaidie watu wangu bachelors. Haya, ndio hiyo minji, ndio hiyo inaiva, hata nikaa imeanza kuwatoka juu ya kupasuka pasuka juu ya mafuta. Haya, ndio hiyo nimeongeza nyanya. Ukiongeza nyanya, koroga.
Ukiongeza, remember hapa tuliweka maji moto kwa hii mchele. At some point unaweza iweka hata kwa microwave, ipatie another 2 minutes, ive 2 minutes kwa microwave. Ndio kwa microwave ikiiva 2 minutes, ikikuja hapa ni dakika tu inaiva. Haya, spice, usiwahi kosa spice. Cheza na spice. Spice hapa ya mchele, number 1, pilau masala. Si lazima ati ukipika pilau ndio unatumia pilau masala. Usidanganywe. Tumia kidogo kwa kamchele kako all the time. Inaleta flavor fulani safi sana. Flavor mzuri sana. Alafu iko kitu, iko wapi huyu jamaa? Aha. Iko kitu inaitwa curry powder. Hii curry powder ni muhimu sana. Inafanya hata mchele ina shade color kidogo zikishikana na hiyo dawa ya pilau. By the way, curry powder is a mixture of spices, natural. Kama unataka ku maintain natural spices, curry powder ama pilau masala sawa. Maroiko wachaneni nazo kama hutaki. Royco iko na MSG. Msidanganywe, ni kitu ya maana sana. Haya, ukishaweka hizo spices mbili, spice ya tatu, mkumbuke kitu inaitwa chumvi pia ni spice, eh? Hii spice wegelea, wegelea, wegelea. Ukiekelea hiyo spice inaitwa chumvi, uko sawa. Ya kusupplement kitu inaitwa soy sauce. I think nina soy sauce yenye iko open already. Wegelea soy sauce. Soy sauce mwagilia. Ukiweka soy sauce, hapo umefunika vizuri. Alafu ukiongeza maji, juu tutaongeza maji saa hii na few, wacha hii nyanya iive ive. Ive ive. Mnaona watu wangu, mnaona hii kitu inanichoma. Ehe, mtaona tu. Haya, wacha ive ive. Haya. Kamshere mnaona ni kaka nataka kuiva. Nimekaeka 2 minutes kwa microwave. Sasa nikaongezee maji kidogo moto, kaendelee kuiva evenly mpaka huku juu. Haya. Mnaona nimetengeneza hiyo nini vizuri. Tena nimuonyesha vizuri. Ndio hiyo. Mnaona, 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 ndio hiyo. Hii kitu inakaa mzuri. Ehe, sitaki kuleta kamera hapa juu kamera ni nzito. Mimi kawaida ama professional filmmaker, so sina equipment ndogo ndogo. Zangu ni equipment. Hii equipment hii. Ukakuja uniibie hii equipment utanunua mortgage nyumba ingine mzima. Yeah. Aha. So after hiyo ndio hii umeona kila kitu inaiva properly. Kila kitu naona nyanya imeanza kuiva. Don't wait. Usi waste time. Chukua hii mchele yako. Mwaga ndani. Panguza, usi waste mchele. Make sure every particle imeingia. Mnaona sijaongeza. Alafu hii mchele sasa wacha ikae juu, ikae juu. Design ni kama unapika biriani. Usichanganye, wacha hiyo mboga huko chini ichemke. Lakini ongezea maji mpaka ikue at least 1 inch above the rice. Maji ikue 1 inch above the rice. At least 1 inch ama half an inch. Si lazima, mnakumbuka hii mchele imeiva kidogo. So at least bora hiyo mchele yote ikue chini ya maji. Then punguza heat yako kidogo. Alafu watu wangu, funika hii kitu. Kifunika hiyo kitu sasa. Oh, poleni. Hii kitu inaitwa parsley flakes. Hii flakes huwa inafanya kamchele kakue na two flakes flakes. Na pia ina ladha fulani kwa mbali. Usiweke nyingi, inaweza haribu ladha ya mchele. Kidogo tu ya kufanya mchele ikae unique. Alafu Unaosha vyombo zako, osha vyombo, ama unaangalia mtoto, nimeona ametoka hapo, wacha nione anaendeleaje. Mchele ive pole pole, another 20 minutes, pole pole, slow slow cook. Umepika chakula ya siku 2. Haya watu wangu, ndio hiyo mchele inaenda kuiva, bado ina maji maji. Sasa ndio ninaimix na mix hizo minji, hiyo spice pole pole, unajua zilikuwa chini. Zikiivania huko chini. Sasa nimeimix poa vizuri. Vizuri. Mshere nikaa inaiva sasa, ni kuifunika tu kidogo tu. Sasa as I conclude watu wangu, ndio hiyo mchele inaenda isha, mshere ishakuwa wari. Mshere umekuwa wari, umeiva. Na alafu sawa, acheni ni closing remarks. Mkiangalia hata kwa kamera hapa, mnaona nimeosha vyombo zote. Nimeosha kila kitu. Mnaniget? Nime make sure kuko clean na si ati nimelazimishwa na mtu. Wanaume, the moment umeplay part yako, wife ana come home anakuta yeye kamchele kwanza anapenda kuliko kake. Na kangu nimepika kimangoto. Kake amefuata recipe yenye alifunzwa utotoni. Kangu ni kimangoto. Ehe. Pia mimi nimeguess guess vitu niliona maadhi hapa na pale masis, but ikaenda inakuwa poa. Mnaniget? So anakapenda. Anakuta nimepika kakuku, ka stew, ana njaa, anakula. Anakuta mtoto ameshiba. Ehe. So wacheni sikizeni tu hii point. The moment umeplay part yako hivyo, part ndogo sana. Hey, a lady who can think, a lady mwenye ako appreciative, manze anafurahi sana. Ujue umemsave. Otherwise angekuja anze kujiuliza mtoto amekula nini. Umwambia tulikula McDonald. Mtoto anakula McDonald's juu ati huwezi pika. Mtoto hajakula anything, hajakula. Hata yeye mwenyewe ana njaa, ameshinda job. Pengine mnasaidiana hata bills, mnaniget? Mnasaidiana hata bills. Lakini wewe juu ni mwanaume unaona hii. Ukishafanya hivi, unaona nimeosha vyombo but hata floor haikai poa. Hata sita clean, hata kama one nimeosha vyombo, nimepika. A good woman ata appreciate sana. Mpaka ukienda kuperform mule pale ndani, atachora msalaba, atachora 7, atakuchorea 8, 69 mutachapa, 360 wheelbarrow, utachapa yote vizuri sana kama ni msichana reasonable. Kama si msichana reasonable ataendelea tu kucomplain, na mbona floor ni chafu? This is for you women. Ukiona mwanaume amejitolea hivi, wachana tu na yeye. Mwanaume ukishajitolea hivi nini, umefeed mtoto na maybe the next 2-3 days wife yuko area, hata you don't need to do it. Kesho uta have kupika, kesho kutwa. Yani hata mnapenda, mnajua venye mi napenda kuketi chini kwa couch nianze kusikiza Jim Rohn hapo anaongea pole pole, ananifeed. Jim Rohn akiongea nina switch naruka kwa Wallace D. Wattles, nasikiza books zangu, nasikiza sikiza kidogo, ninaenda kwa Bi Mkurugenzi. By the way, Judy Nyawira is one of my most favorite persons on earth. Mi umsikiza, mi umfollow. Nampenda juu she supports the husband 100% na relationship yake hivyo ndio naweza penda yangu ifike. Hey, Judy Nyawira, kama mnamjua mumfuadie hii video. Ninaketi hapo na watch to vlog twake. Wife hana maneno juu anajua hii nyang'au imefanya kazi nyingi sana zenye yeye angefanya. Niko hapo na kijana wangu tumetulia tu, tumerelax. Hamtakorofishana. Hamtakorofishana kama uko na reasonable partner. Watu wangu. So wanaume, kitu ndogo sana hii kupika, kazi ya mbio mbio. Mchele as I speak ndio hiyo imekauka, ishakauka. Ikikauka igeuze tena mara moja mbili. Hii kitu kuisha mneno. Haya, tutaenda tutaserve. Watu wangu, Thank you, thank you. This episode I hope mumeilomboto. Nilikuwa nachapa hii episode kitambo lakini nimeirudia tena. I hope mmeipenda. Next nitapika chapo ama maybe nitapika something else. Thank you, subscribe, like. This is Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu. Shukran.